Katika mechi ya kihistoria, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bakuli hii leo halijajaa vile ambavyo mara nyingi limekuwa likijaa. Uwanja huu umekuwa na historia kubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa hapo wamefika wakiwa wana furaha kweli kweli. Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni furaha kweli kweli kwao. Wao wanafahamu umuhimu wa mchezo wa hii leo, wanafahamu alama katika mchezo wa hii leo unaoweka katika nafasi nzuri. Hapa ndipo ambapo mara zote wamezoea kuweka historia. Hapa ndipo ambapo mara zote wamezoea kuitumia ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, na hii leo wanacheza dhidi ya Wydad Casablanca ambayo mara ya mwisho ndio timu pekee ambayo wamepata nayo kupata alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa imepita miezi 7 na siku 26 tangu wapate matokeo katika mechi ya CAF. Na hili hapa ndio geos la ng'ombe ambalo atakwenda kutikiswa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kung'amua nani ataondoka na matokeo mazuri katika uwanja huu. Kumbuka mechi hii bila shaka itakwenda kuamua nani atasogea mbele zaidi na pengine kunyanyua matokeo ama kunyanyua matumaini ya kuingia katika robo fainali. Ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, moja kati ya uwanja bora kabisa nchini Tanzania, moja kati ya viwanja bora Afrika. Clatous Chota Chama mabao 19 katika mguu wake hii leo, akipata nafasi kwa mara ya pili kucheza tena katika kikosi cha Abdelhak Benchikha. Wakati huo warembo pia wako hapa, wamekuja na keki zao, ikiwa ni sehemu ya kugawa burudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ikiwa ni sehemu ya kugawa burudani kwa uwanja wa Benjamin Mkapa na wana Afrika Mashariki wote. Akili yao leo ipo katika miguu ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, kwa sababu hii ni moja kati ya klabu ambayo pia inawakilisha vyema katika michuano ya kimataifa na ni moja kati ya klabu ambayo ina historia kubwa sana katika michuano ya kimataifa baada ya kufika katika hatua za michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua za robo finali. Leo hapo katika mtihani mwingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia kubwa pia na klabu ya Simba Sport Club.
Hawa hapo ni Simba wenyewe wakiwa wanasabahi waamuzi wa mchezo wa leo, wakati tayari wameshasabahiana, lakini hapa ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa mwamuzi wa mchezo kuita manahodha wa timu zote mbili. Lakini hiki ni kikosi cha Simba. Abdelhak Benchikha anafanya